Tamaa mbaya, ndivyo maneno ya wahenga yasemavyo. Ila hapana, mimi sikubali, kwani kila binadamu ameumbwa na tamaa. Ila utofauti wetu ni je, wewe tamaa yako imelalia wapi? Kuna wanaotamani kumiliki uchumi, wengine hutamani ndoa, baadhi hutamani utawala au uongozi. Nafikiri tamaa hujenga ndoto, na wahenga wanasema kama hauna ndoto basi huna tofauti na mtu aliyekufa. Tamaa yangu tokea nikiwa mdogo ilikuwa ni kuishi na kujenga mji wangu katika jiji hili. Furaha yangu ilikuwa kubwa baada ya kumaliza mafunzo ya upolisi na kupangiwa nifanye kazi katika jiji hili. Sikujali japokuwa kwa mama yangu mimi ni mtoto wa pekee, na sasa nilitakiwa niende mbali naye kwa ajili ya kazi. Niliamini baada ya muda mfupi kujenga mji na kuishi naye mahali hapa jijini. Nuru ndiyo taa pekee imuongozayo mwanadamu, na ghafla nuru imepotea mbele ya uso wangu. Sijui nilipo wala niendako, naona kiza tu.
Kijana.
Sikiliza wewe boya wewe. Hivyo nafikiri unaweza kutukimbia sisi wewe? Sasa leo unakufa boya wewe.
Hili eneo halijatumika muda mrefu sana.
Halijatumika. Unajua kwa mwenyewe aliamua kusitisha biashara kwa muda. Lakini karibuni ataifungua tena.
Oh, sawa. Maana ya kukuuliza hivyo, maana mara nyingi napenda kufanya kazi ambazo hazitofanana na mtu mwingine. Sasa nimefurahikia kuliona ili eneo, na ndiyo maana ya kukupa sababu ya msingi kwamba je, hili eneo inaonekana halijatumika muda mrefu.
Ya, unajua hata mimi mwenyewe nilichukua wazo la kuja huku kwa kuwa nishajua huku hakutakuwa na mwingiliano mwingi wa watu. Kwa unajua tutafanya kazi yetu vizuri, tutatoa vitu ambavyo ni perfect, no?
Sawa sawa.
Na vinavyokubalika.
Sawa sawa.
Sawa?
Chaguo lako liko vizuri
Umefurahia eh?
Umependa huu muonekano?
sana. Ah, sehemu nzuri sana.
Na mimi nakuahidi kitu kimoja, utafanya vizuri vile ambavyo ufikiri.
Asante.
Au sio director?
Kisha nafikiri tuanze kazi.
Kamila.
Oh God.
Usahau.
Nimesahau kwenye gari. I'm so sorry. 1 minute.
Okay, why?
Habari.
Salama, habari yako? Vipi tena, mbona unapita kiholela?
Naitwa Sabrina. Malizika.
Dada, hebu subiri kwanza.
Wewe unamjua?
Ah, mimi simfahamu.
Sasa kapata nini hapa?
Simfahamu. Sawa, dada vipi? Umeniambia Sabrina, lakini sijakufahamu Sabrina kivipi, labda unahusika na nini?
Kwa hiyo nyinyi kila mwisho wa mwezi huwa mnabadilishwa
Ni utendaji wetu wa kazi tuliopangiwa.
kwa faida yenu. Na naitwa Sabrina, ni mbunge wa viti maalum. Na huwa mwangaliage vyombo vya habari eh?
Samahani sana mama. Samahani sana, tumekosea mbunge wetu. Bwana, hebu msaidie mpeleke kwa bosi.
Naomba nikuongoze mama.
Siwezi kukaa na msaliti katika kambi yangu. Na yeyote atakayesaliti atakiona cha moto.
Sabrina. Sabrina ndio.
Sabrina?
Ndio Sabrina.
Yuko wapi Sabrina? Ina maana matendo yote haya kayaona. Tukio lote zima kaliona.
Tukio zima kaliona.
Mfuatilieni Sabrina.
Nafikiri twende na kazi. No, lakini na kabla hatujaanza chochote. Kwa nataka nihakikishe mwili wako uko fit. Eh? Are you fit? No, hebu jaribu kuruka ruka kwanza.
Niangalie kwanza nikitembea.
No, kwanza ruka ruka before.
Back. Back. Mbona kama umechoka?
Anachelewa cameraman.
No. Cameraman haingia na zoezi lako. Cameraman atakuja. Lakini sijui inavyoonekana. Unajua umeanza kunipa wasiwasi. Mbona una furaha leo?
Niko vizuri.
Unajua ninahofia matangazo ya watu isije yakaharibika.
Usijali, hii ni kazi yangu na kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo siwezi kuharibu kazi yako. Mpaka nimefika eneo kama hili, sidhani kama nitashindwa kufanya kazi yako. Labda unaweza kunipa zoezi ambalo utanifanya niwe vizuri.
Sasa zoezi, wewe mwenyewe ni mwanamitindo. Kama ikiwa unajua huko, unaweza kutafuta zoezi la kufanya. Nikupe mimi zoezi.
Basi mimi nita lakini
Okay, do it.
Tunaanza kukote mbali.
Yeah, trot. Uko kazini.
Naenda hivi.
Hapa mjini. Usiniue. Sijaona kitu chochote mimi.
Dada Sabrina, mbunge wewe, ulijifanya kihelehele sana. Sasa basi, huyo aliyokupa wewe kihelehele ndo katutuma sisi kuja kukuua wewe.
Sijaona kitu. Kweli sijaona kitu chochote kile.
Asante kwa kuniokoa. Vizuri sana. Okota bastola. Okota. Kuna mtu anatoka.
Pasa.
Subiri, ngoja, ngoja. Subiri. Cameraman. Wait, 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 wait.
Kuna nini? Ha?
Kimbia, kimbia. Kimbia. Jasmine, look there. Twende. Twende. Taratibu. Jack, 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 nakuomba. Jacob. Isipokuwa kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Wewe ni star wangu na sitaki ufe haraka. Sitaki ufe. Mimi bado nitakuwa nakuomba nenda Jack. Jack, nakuomba nenda. Please nenda. Jack, nakuomba nenda. No, nitakuwa hai, mimi nitapona. Nenda. Nenda, niwahi kukimbia. Nenda, niwahi kwenda.
Makosa yote bwana, makosa yote. Bana nini nyewe mnasababisha bana?
Nini?
Si hao hapa.
Hao hapa kina nani? Sema hapa?
Tatizo nini
Wewe vipi? Wewe nini? Wewe nini? Wewe nini? Sasa mimi nitakumwaga ubongo.
Nimechoka kuishi.
Unasemaje?
Nimechoka kuishi. Nimechoka kuishi.
Hapana.
Tatizo nini?
Ah, maboya hawa.
Maboya nani wewe?
Wewe mwenyewe
Zungukeni wote huko. Fanyeni haraka.
Hapana, unajua kuongea sana.
Wewe mwenyewe ulikuwepo hapo unaongea. Wewe ulikuwepo.
Mzingue nani wewe?
Kila mtu alikuwepo pale, sio muda wa kulaumiana. Kila mtu alikuwepo pale.
Chukulia poa.
Nini shida?
Bosi, tumefanikisha kupoteza ushahidi. Ila kuna dada mmoja katuona na tumemkimbiza, tumeshindwa.
Midume? Midume ya mbegu? Mimi nawaaminini kuwa nyinyi ni jeshi.
Na mna tekniki zote. Tao Tiger.
Ndio.
Yuko wapi?
Kimbia.
Yuko wapi?
Hatujamuona bosi.
Yuko wapi?
Hatujamuona bosi.
Huu ni uzembe. Sasa kabla jua alijazama, nataka nimuone hapa akiwa hai. Sasa
Tutafanya hivyo mkuu.
Sikilizeni. Bila shaka mnafahamu kwamba mimi huwa sipendi kitu cha aibu. Ni aibu sana kuona mnapingana wenyewe kwa wenyewe na mnapigana kelele.
Hao ndio wanasababisha hao.
Sawa, sihitaji sasa hivi mtu yoyote azungumze. Nadhani nafahamika. Sawa. Sawa. Mimi
Hivi nitashuhudia unyama huu mpaka lini? Na mwisho wa haya ni lini? Nimezoea kushuhudia tu kwa macho, na leo nimeichafua mikono yangu. Na kama Mungu yupo kama watu wanavyosema kweli, hukumu yangu ni ipi katika hili? Hivi napambania nini? Maisha, maisha. Basi sina jinsi, lazima nishinde katika vita hii.
Tatizo nini? Umeua. Bila shaka umeua. Junior, kuua mtu sio jambo la kawaida, hasa inapokuwa mara ya kwanza. Nakwambia hivyo kwa sababu hata mimi niliwahi kuwa katika hali ulionayo sasa.
Lazima nishinde katika hii vita.
Wakati niko jeshini kipindi cha nyuma, nilikuwa miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kwenda katika mipaka ya Kongo.
Lazima nishinde.
Lakini usiku huo sikulala, na kila nilipolala basi yule mtu alikuwa akinijia ndotoni mwangu. Sikupata usingizi hata kidogo. Lakini usiku huo tulivamiwa. Unajua kilitokea nini baada ya kuvamiwa? Niliua tena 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 na tena, na mpaka sasa naishi kwa ajili ya kuua. Nafikiri huo ndio ulikuwa mwanzo wako wa kuua, lakini pia usiwe mwisho, kwa sababu utakapokuwa ndo mwisho wa kuua na ukafanya masiara katika uwanja wa vita, utauawa wewe. Endelea na majukumu yako.
Sana unapokuwa katika sehemu kama hii.
Oh,